بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo tarehe 9 mwezi wa Safar mwaka 1439, katika darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alayhi wasallam, tulifikia mada الخشوع والنظر إلى موضع السجود. Khushu' katika sala na kutizama ile sehemu anaposujudu yule anayeswali. Kabla ya kuingia katika maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullah, tutanguliza na masala ya hukmu al-khushu' fi salah, hukmu ya kuwa na khushu' katika sala. Al-khushu' fi salah wa ihdharu al-qalbi fiha baina yaday Allah wal-iqbal alayha. Khushu' katika sala ni kule kuhudhurisha moyo katika ile swala yako, ukahisi kuwa umesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mja ana visimamo viwili ambavyo atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisimamo cha kwanza ni hapa duniani, na kisimamo cha pili ni kesho siku ya Kiyama. Ikiwa atafanya vizuri katika kisimamo chake cha kwanza hapa duniani, basi kisimamo chake cha pili kitakuwa sahali. Na ikiwa kisimamo chake cha hapa duniani kitakuwa ni kibaya, kadhalika ataanguka katika kisimamo chake cha pili siku ya Kiyama. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kisimamo cha kwanza ni katika swala yako, ibada yako unaposimama kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mja atafaulu katika kisimamo hiki, basi biidhnillahi ta'ala kesho itakuwa ni sahali kwake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa katika kisimamo hiki atafeli hapa duniani, basi kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala pia ataanguka. Awwalu ma yuhasabu bihi al-'abd yawm al-qiyama as-salah. Jambo la kwanza kabisa atakalohesabiwa mja siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni swala. Swala ikifaulu, bakia ya amali zake itakuwa ni sahali kwa yeye kupita, na akianguka katika swala, na'udhu billah, sallallahu alafiyatu wassalam. Tastahdhiru 'azamata Allah wa annaka baina yadayhi. Katika swala uhudhurishe ndani ya moyo wako utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa umesimama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tarju rahmatahu wa takhsha iqabahu, watarajia rehema zake Na kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال العلامة ابن باز رحمه الله، الشيخ ابن باز رحمه الله katika kueleza wajibu wa kuwa na khushu' katika swala sema: al-iqbalu ala as-salati wa khushu'uha min ahammi al-muhimmat. Mja kuelekea kwa Mola wake katika swala yake na kuwa na khushu' katika swala ni katika jambo muhimu sana, katika jambo mojawapo katika mambo muhimu katika maisha yake. Wa huwa ruhuha, bali roho ya ile swala ni khushu'. Allah subhanahu wa ta'ala qad aflaha almu'minun, jambo la kwanza kabisa akasema alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sifa ya kwanza aliyotaja ya waumini ni khushu' katika ibada yao ya swala, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Na wallahi lau kama sisi tutakuwa na khushu' katika swala zetu, hata ule urefu kidogo ile swala mtu aweza asiuhisi akiwa na khushu' kweli katika swala. Lakini wengi wetu kwa sababu ya kukosa khushu' katika swala, hata ile swala ikawa ni fupi pia bado aiona yastathqilu sala, aiona ni swala nzito sana katika moyo wake, nzito, pengine aone hamalizi ile swala. Swali saa ngapi nitamaliza swala? Amalize, arihna minha ya imam, tumalize ile swala angalau tupumzike ya imam. Na ndio pale utakuta baadhi ya watu wanapomaliza kuswali, pamoja na kuwa pengine ile swala ya dhuhuri ama asri ama maghrib ama isha kwa mfano dakika 10 peke yake, bado utawapata baadhi ya watu wamekaa pembeni wamsubiri imamu apite, amwite imamu kidogo, bwana swala yako ndefu mno bwana, wewe wasoma sura gani wewe? Anasoma kidogo sura si ndefu, dakika 10 nyingi, iwe 5 ama 6 ama 7. Wajua kuna madhaifu nyuma yako, kuna wazee akufundisha sasa, kuna wazee, kuna kadha, kuna kadha, utafikiri ile swala imefanya nini ndefu. Na huyo huyo akisimama katika mabunge yao ya nje ya msikiti aweza kusimama jisali zima, hachoki yeye, akazungumza masha Allah, hachoki. Lakini akisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale ndiyo fikra kibao za mjilia katika moyo wake na akili yake, hayuko katika ile ibada. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala yaqul: فينبغي العناية بالخشوع والطمأنينة في الصلاة. Yatakikana kwa mwenye kuswali alishughulikie sana jambo hili la kuwa na khushu' na utulivu katika swala yake. Fi sujudihi, fi ruku'ihi, baina as-sajdatayn, ba'da ar-ruku'i hina ya'tadilu, yakhsha'u wa yatma'innu. Katika sujudi yake anaposujudu atulie, katika rukuu yake anapokaa baina sajda mbili, baada ya kunyanyuka kutoka katika rukuu awe na khushu' na utulivu katika swala yake, utulivu kabisa. Wala ya'jal sawa'an kana rajulan au imra'atan jami'an, asifanye haraka, awe ni mume awe ni mke, asifanye haraka mtu katika swala. Enda wapi, kimbia wapi? Na utakuta ile swala yako ukiwa na khushu' nayo ndani yake, kisha ukaswali nyuma ya imam ambaye hana utulivu katika swala ya kutia dhiki, wahisi kuwa kuna kusuru na upungufu katika ile swala. Na watu wote wawili hao, imam na maamuma, mara nyingine huchangia katika ile swala kufanywa haraka haraka. Ikiwa imam ni mtu ambaye huswali swala yake kwa utulivu, akalalamikiwa na maamuma, atawapa ile swala yao wanayoitaka, sio? Pengine yuko pale katika payroll, kimaliza Swala yake ajua mimi nishaingiza siku, shauri zao bwana, si wataka fupi wao, haswa acha niwape fupi, haswa katika mwezi wa Ramadhani, katika swala ya magharibi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hebu jaribu salatul maghrib siku moja, soma washamsi wa duhaha, kisha usome raka ya pili wa duha, usikie zile sauti baada ya wewe kumaliza swala. Jamaa huchelewa kula huko, na hapo tayari amekuja kufuturu, yani kufungua ile saumu yake ile waita kufungua mwadhini. Alikuja na vitu huyo vya ajabu sana. Sasa katika akili yake ya swali haifanyi kazi, afikiria bado ile kababu nimeweka pale, bado sambusa, bado viazi karai sijakula vizuri, bado hii. Sasa aione ile swala ndefu. Nakumbuka sisi tukiswalishwa na imamu mmoja msikitini, ni special huyo imamu kwa ajili ya salatu al-maghrib, hakuna mtu mwingine ingia salatul maghrib ni yeye. Suratul Fatiha kwa pumzi mbili au moja, si sahau mpaka leo naihisi sauti yake kwenye masikio yangu. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzallin amin. Wallahi ya rabbi qul Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad wallahu akbar. Hii ni rakaa moja, na kila siku rakaa ya kwanza qul wallahu ahad, rakaa ya pili qul a'udhu birabbil falaq, rakaa ya kwanza idha jaa nasrullah al-fath, raka ya pili hivyo hivyo, na kwenda kwenye sura hizo hizo mpaka watu wameshika. Ama raka ya kwanza sura yote fupi, ya pili qul Allahu ahad lazima. Kwa nini? Si ati ni haramu kusoma sura, haina tatizo, hata kila siku akarejelea hizo sura, lakini namna zinavyosomwa, kwa sababu zimechaguliwa kwa ajili ya kuharakisha ile swala, chaguliwa swala kwa ajili ya kuharakisha ile swala, mpaka baadhi ya misikiti wakaita saa robo, yani saa robo. Hata hiyo robo saa haifiki, lakini ito saa robo, yani maana haraka haraka. Mbali na tarawih, watu wakianza kuswali sasa, ili haraka inayofanywa mara moja watu wamaliza. Takumaliza, twende wapi? Tushamaliza, twende wapi? Tukae kwenye maskani, tucheze karata, tucheze kera, tupoteze umri wetu katika mambo yasiyokuwa na faida. Hii ndiyo hali yetu katika mujtamaa wetu. Alhamdulillah, kwa kiasi kikubwa watu wameamka, alhamdulillah, lakini ndivyo ilivyokuwa, na baadhi ya watu bado wamebakia nayo. Qala wa idha akhalla bil khushu'i ala wajhi ma yakunu ma'ahu an-naqr fi as-salah wa 'adam at-tuma'nina tabtul as-salah. Sheikh bin Baz asema ikiwa itakuwa khushuu ina upungufu kiasi cha kuwa yuwadona katika swala, hakuna utulivu, naqr adona, Allahu akbar, Allahu akbar, basi swala yake itabatilika, ile swala itabatilika. Ama idha kana yatma'innu fiha walakin qad ta'tarihi ba'd alhawajis hadha la yubtilu as-salah, lakin laysa lahu min salati illa ma aqala minha wama khasha'a fihi. Ama ikiwa ana utulivu katika swala yake, lakini fikra za mjilia wakati mwingine katika swala yake, hii haibatilishi sala, lakini hatapata ajr katika swala yake na thawabu isipokuwa kwa kiasi ambacho akili yake ilikuwa pale. Kwa hiyo kuna wale ambao watapata ushr, kuna wale watapata tusa, kuna wale watapata thumun, kuna wale watapata subu', sudus wa hakadha. Watu watafautiana na safu ile ile moja katika swala, lakini ajiri ya watu haiko sawa kulingana na akili yake mtu kuhudhuria katika ile swala. Fayambaghi lilabdi an yuqbila ala as-salah wa yatma'inna fiha, yatakikana kwa mja aelekee katika swala yake, awe na utulivu katika swala yake. Wayakhsha fiha lillahi azza wa jalla, awe na khushu' kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wallahi lau kama mtu atazingatia yuko mbele ya nani katika swala, ile khushu' itakuja lazima, lazima itakuja khushu'.
Kuwa mimi na swali niko mbele ya Allah azza wa jalla khaliqus samawati wal ard, yule ambaye ile haja wafikiria kuikimbia ni mpaka yeye, kuikimbilia ni mpaka yeye aseme ndio ataipata. Uko mbele ya yule ambaye chochote kile wakifikiria baada ya swala wakikimbilia ni mpaka yeye aseme kuwa apate atapata, sipate apate. Sasa una wasiwasi gani? Wakimbilia nini? Na huyo ulioko mbele yake ndiye atakayesema upate ama usipate. Akiamua upate hata ukafanya haraka gani upate, na akiamua upate hata swala ikawa ndefu kiasi gani na khushuu na tumanina utapata. Sasa wakimbia wapi? Na uko mbele ya Allah azza wa jalla khaliqus samawati wal ard, anta amama man huwa ala kulli shay'in qadir subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yakhsha fiha lillahi azza wa jalla hatta yakmula thawabuhu, thawabu yake kamilike. Walakin la tabtul illa idha akhalla bitumanina, swala haibatiliki mpaka ule utulivu uwe umekosekana. Na wewe tizama katika swala zetu za sunna tunavyoswali, tizama utajua. Mtu anapomaliza kuswali faradhi, kwa sababu amedhibitiwa na yule imamu, hawezi kwenda mbio. Kuna watu ukiwaangalia ile swala yao ni sawasawa na swala ya yule ambaye Mtume sallama alimwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli, wewe hujaswali, ile si swala. Qala idha raka'a ruku'an laysa fihi tumanina ya'jal ma takhsha al-a'dha falwajibu an yatma'inna hatta yarji'a kullu fiqarin ila makanihi hatta yatamakkana min qawli subhana rabbiyal azim fi ar-ruku'. Ikiwa rukuu hana haraka, yani ana haraka yataka kusimama, si sawa. Sawa sawa ni kuwa viungo vyake vyote wajibu viwe na utulivu na tumanina mpaka kila kiungo kishike mahala pake. Ama kinike kusema subhana rabbiyal azim ama subhana rabbiyal azim wa bihamdihi katika rukuu, taratibu zile adhkari zile, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, huku yuzingatia maana yake. Matatizo mengine ambayo tunayo, tusoma adhkar wala hatuelewi maana yake nini, na ndio maana ile khushu' baadhi ya wakati yakosekana, kwa sababu hatuelewi kile tunachokifanya. Lau kama mtu ataelewa ule uzito wa zile adhkar anazitamka, basi itamsaidia yeye kuwa na nini, na khushu' katika swala. وحتى يتمكن من قول سبحان ربي الأعلى في السجود، وحتى يتمكن من قول ربنا ولك الحمد بعد الرفع من الركوع، وحتى يتمكن من قول رب اغفر لي، يعني ما بين السجدتين يطمئن. هذا لا بد منه. كلا ذكر tulia, fanya dhikr, tulia katika swala yako, usifanye haraka. Nenda wapi? Na wallahi ukiswali swala hii utaiona athari yake pale pale baada ya swala, athari yake utaiona. Kuna baadhi ya watu wakwambia mimi sioni athari ya swala yangu ninayoswali, kwa sababu una haraka wewe. Tulia, swali taratibu. Kuta mtu yuenda tu yenda haraka haraka, akimaliza salamu alaykum salamu alaykum yuenda. Sasa hata hakumbuki kama aliswali. Yapotea ile khushu', hakuna, yapotea ile athari ya swala. Kimtulia, swali swala yako kwa makini. Ukimaliza utasikia utulivu wa ajabu katika moyo wako. Utajua kwa nini Mtume sallam alikuwa akipatikana jambo lolote zito akikimbilia kwenye nini? Kwenye swala. Ile swala ikamtuliza. Una jambo la kutia dhiki, la kutia wasiwasi, akili haijatulia, nenda katika swala, swali na khushu' na tumanina, muombe Allah. Baada ya ile swala utaona utulivu wa ajabu Allah atakupa. Mujarrab, nenda kajaribu. Baada ya kusikia maneno, swala rakaa mbili kwa khushu', kisha uangalie athari yake na swala uliyoswali kabla ya hapo, utaona tofauti ile pale. قال ولما رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا لم يطمئن في صلاته بل ينقرها أمره أن يعيد فقال له صل فإنك لم تصلي. Mtume صلى الله عليه وسلم alipomuona bwana mmoja hana utulivu katika swala yake, adona dona katika swala, Akamwambia nenda kaswali, wewe bado hujaswali, bado hujaswali. Ile si swala, iite utakavyoiita, lakini si swala. Fa innaka lam tusalli. Lau kama utamwambia mmoja leo ambaye hana utulivu katika swala yake, lile jawabu atakalokupa utafurahi, utafurahi ile jawabu tena kwa siri, bwana, ile swala yako ni swali ile haina utulivu, hatari bwana, hebu irudie ile sunna, umeswali makosa, hata utulivu bwana. Na awe ni mtu mzima sasa, takijua hiki nini. Tushawahi kujibiwa, tulikuwa twaswali kabla hamjazaliwa, wewe ndio utamfundisha mimi swala? Bali wengine watakwambia kifidhuli, mimi naswali kabla baba yako hajamuoa mama yako, wewe hujazaliwa, waja kunifundisha mimi swala? Yule sahaba alipoambiwa irji' fasalli fa innaka lam tusalli, jawabu lake lilikuwa walladhi ba'athaka bilhaqqi la uhsinu ghayraha. Mara ya tatu amerejeshwa, ambia ya Rasulullah, walladhi ba'athaka bilhaqqi, bimaana mimi nakubali ile haki uliyokuja nayo, sikatai, kila unachoniambia nitakubali, nakubali nimekosea Rasulullah, wewe ndio uko na haki. Walladhi ba'athaka bilhaqqi la uhsinu ghayraha fa'allimni ya Rasulullah, sijui zaidi ya hii ninayoswali, hebu nifundishe ya Rasulullah, kwani swala yaswaliwa vipi? Alipata faida ya kupata. Mpaka leo sisi tuizungumze hii hadithi na yeye wapata ajira. Huyu sahaba yeye ndiyo sababu ya sisi kufundishwa kuswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unayesema mimi naswali siku zote, uliisoma lini swala? Mwanzo jiulize hilo swali. Lini ulikaa chini ukaisoma swala mwanzo mpaka mwisho ukajua hivi ndivyo alivyoswali Mtume sallam, kisha simama useme mimi nina hujja katika kudona dona kwangu kama kuku huku mnakokuona kuwa ni swala sahihi? Sema hivyo. Lakini hata siku moja hujaisoma swala ya Mtume sallam, wewe ndio uliyemuona baba yako akiswali ukamfuata, kisha wazungumza mimi naswali miaka yote. Haujasikia hadithi ya Mtume sallam inayosema inna ar-rajula la yusalli 60 sana la tuqbalu minhu salah, mtu yaswali miaka 60 hata swala moja ikubaliwe. La'allahu yutimmu ruku'ahu wala yutimmu sujudahu ولعله يتم سجوده ولا يتم ركوعه كما قال عليه الصلاة والسلام. Mtu miaka 60 hata swala moja ikubaliwe. Si sababu nyingine, haiswali kama vile Mtume sallam alivyo, sallu kama raaitumuni usalli. Na katika jambo kubwa kabisa katika swala nini? At-tumanina, al-khushu' fi as-salah. Qala والطمأنينة من أهم الخشوع، وهي خشوع واجب في الصلاة في الركوع والسجود وبين السجدتين وحال الاعتدال عند الركوع. هذا يسمى طمأنينة ويسمى خشوعا. Utulivu na khushu' ni jambo muhimu sana, bali la wajibu katika swala mwanzo mpaka mwisho, kwenye sujud, kwenye rukuu, kwenye yani julus baina sajdatain, jamii as-salah. Qala la budda min hadhihi at-tumanina hatta yarji'a kullu fiqarin ila makani, mpaka kila kiungo kirejee mahala pake. Tulia. Idha raka'a tuma'anna hatta tarji'a al-'idham ila mahalliha, akirukuu atulia mpaka kila kiungo kirejee mahala pake. Wa kullu fiqarin ila makani. Idha raka'a yatma'anna hatta tarji'a al-'idham ila mahalliha wa kullu fiqarin ila makani. Wa idha rafa'a itma'anna wa huwa waqifun, wa idha sajada yatma'innu hatta yarji'a kullu fiqarin ila makani. Akija katika i'tidal atulia mpaka kila kiungo kirejee mahala pake, si kabla hajasimama Samia Allah Allahu akbar, yeye asharuku. Na kuna wale ambao akisha sujudu tu wewe na ni imamu sasa, akisha wewe hujatoka juu kufika chini kumfuata, yeye ashafanya nini? Ashanyanyuka, Allahu akbar, wewe ndio wafika kwenye sujudu. Ukifika kwenye sujudu yeye ndo sajida ngapi? Ya pili. Ukiwa umepata mtihani wa imamu kama huyo, una ruhusa ya kisheria kufanya nini? Kujitoa katika ile swala uswali peke yako, sababu swala isihi.
Tumanina rukn min arkani salah, ni wajibu kuwa na tumanina katika swala sababu ni nguzo. Kwa hiyo ikikosekana na wewe waswali nyuma ya imamu kama na wahisi hapa hakuna tumanina, jitoe katika jamaa hiyo, endelea kuswali. Ikiwa swala iliyo na tumanina ya Muadh ibn Jabal, Mtume sallam alimpa ruhusa yule kijana alipojitoa kwa sababu ya urefu wake, na bila shaka swala ikiwa ndefu itakuwa haina tumanina. Ina tumanina kwa sababu ni ndefu. Swala ambayo inasoma suratul Baqara katika salati al-Isha, watarajia itakuwa na tumanina kiasi gani? Itakuwa na utulivu, sio? Na huyu sahaba alijitoa katika ile swala kwa sababu alikuwa na shughuli zake, amrefushia swala, na Mtume sallam aqarrahu ala dhalika, wala hakumkataza. Kefu huyu ambaye imekosa nguzo hii swala itakuwaje? Mimbabi aula awe amepewa ruhusa ya kisheria ya kujitoa katika swala. Na nyinyi makhurafi mnatabu, makhurafi hao ndio swala zao mara nyingi wao ukiwaona waambia wajifanya watu wa sunna sana, wale swala ndefu kuliko swali pale, swala ndefu. Kuna mmoja alifanya istiza, sasa swali kule msikiti wenu, tafikiri tupanga paredi ya jeshi, hatujaanza kuswali twapangwa, si swali tena mimi msikiti wenu ule, anaambia mimi. Basi wewe utafanya nini? Si utacheka tu. Yeye ataka ukasirike, basi waudhika, nitakufanyaje sasa? Haya aliyafanya Mtume sasa zaidi ya haya tunayofanya sisi. Sisi tunafanya nini? Wallahi mugassirin, tuna taksir kubwa katika kupanga safu zetu, katika swala zetu. Sasa ikiwa mtu ile taksir pia yuona ni ndefu kwake, yeye atakuwa yuko vipi? Sallallahu alaihi wasallam. وهكذا بين السجدتين يطمئن يهدى ولا يعجل حتى يعود كل فقار إلى مكانه. Kwa hii ndiyo khushu', asifanye haraka, kila kiungo kirejee mahali pake. Swali swala uone athari yake biidhnillah ta'ala. Kuanzia leo ukiswali swala yako na khushu', utulivu katika swala, utaona itakubadilisha maisha yako biidhnillah ta'ala. Utaelewa maana inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Utaelewa hiyo aya, wallahi swali na khushu'. Utaelewa kwa nini kana idha hazabahu amrun faza'a ila salah. Hayo yote utaelewa ukiswali na tumanina, la sivyo basi utakuwa waswali lakini huoni ile athari ya swala, kwa sababu tumekosa khushu' katika swala zetu. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.